Asilimia 99.9 ya watu wa leo hayupo anayejua mkewe pesa anazoweka mume, kwa sababu aliyekuwa naye ni zimwi ndani ya nyumba, hana mke. Tumekosa wake, tuna wanawake. Tumekosa wake, tuna wanawake. Mamu wangu Shekhe Shuaibu ibn Shekhe Haruna bin Ali wa Mtawanya alinambia, yupo mtu simtaji jina, lakini alimtaja yeye. Huyo yeye alikuwa akiandaa kanzu kunyoosha kwa ajili ya maulidi, akitoka nje akirudi imetiwa kwenye tope au kwenye ndoo. Mwanamke anamziwia mume kwenda wapi? Kwenye jambo la dini, alafu unatamba mbele za watu, wewe umeoa, wewe umeokota, huna mke. Kama mkeo anakuziwia kwenda kwenye mambo ya dini, huna mke. Kwa kinywa kipana sema. Kama mkeo umeweka pesa mahala, ukitoka kumi haipo, huna mke. Sasa alislamu dinul muamala, tutengenezeni ndoa zetu. Namna gani tutawajenga wake zetu wajue nafasi zao, yeye ni nani kwako? Mtu mmoja alisema, siongei kile Kiarabu, naongea kile Kiswahili. Mwanamke bora ni yule ambaye huamka usiku wa manane kumuombea mumewe, lakini mwanamke hatari ni yule ambaye huamka usiku wa manane kupekua simu ya mumewe. Mwanamke bora ni yule ambaye anaamka usiku wa manane kumuombea dua mumewe, afwan. Lakini mwanamke hatari ni yule ambaye usiku wa manane ananyanyuka kwa ajili ya kupekua simu ya mumewe. Tunaishi kwa kupekuana. Huyo shekhe muulize, una miaka 20 kwenye ndoa yako? Mie na miaka 34 nipo kwenye ndoa, mwaka huu wa 34 nipo kwenye ndoa. Wewe umeoa juzi. Tuulizane, lini mkeo alinyanyuka kitandani kukuombea dua mpaka leo una miaka 20 kwenye ndoa? Tunataka mahusiano makubwa ya huko, mada kubwa kwelikweli, tena tamu. Mungu awabariki watu wa Badrul Huda. Lakini mtihani tuliokuwa nao hatuwezi kufika, akili zishakufa. Na kwa tatizo hilo ndio maana unaona hata kwa mashehe huku tunaishi kisanii, kwa sababu yale ule usanii tunaoishi kwenye nyumba zetu na wake zetu tunaleteana mpaka wenyewe kwa wenyewe, tunabusiana mikono, lakini kuna mtu ili alifi tu, hatupendani. Huu ndio uhakika. Kama tulivyokuwa hatuna mapenzi ya kweli kwa wake zetu, basi hata sisi kwa sisi. Kwama nenda kwa shekhe, mwambie nina shida kadha kadha, wala ushauri hakupi, sikwambii fedha.